Takwimu za uingizaji wa bidhaa za chakula katika soko kuu la Temeke Stereo zimeshuka kutokana na msimu wa mazao, huku bidhaa mbalimbali zikitajwa kuongezeka bei. Meneja masoko msaidizi katika manispaa ya Temeke, Godfrey Asukile, amesema hali hiyo imesababisha athari kwa wafanyabiashara wenyewe pamoja na wananchi wanaofika kununua bidhaa mbalimbali katika soko hilo.
Of course athari ni kubwa sana, na hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wale wa magenge. Wale wa magenge ndio wanapata athari kubwa sana kwa sababu wao wana mitaji midogo sana ya kudunduliza kila siku. Sasa anapokuwa ametoka nyumbani na shilingi 2000 akitegemea atapata labda sado ya nyanya chungu, akifika anakuta shilingi 3500, 4000, ni lazima itakuwa imemletea nini athari. Hata kwa nyanya pia wanajitahidi hata wachange watu wanne watano, angalau kila mmoja apate angalau sado moja mbili mbili zile za kuweka gengeni. Lakini bado unafikia sehemu biashara kwake inakuwa sio nzuri.
Sasa hivi bamia zimeanzia 120,000, 110,000, hadi sasa hivi zimepungua, zimekuwa 60,000 hadi 70,000
Hiyo ni kwa gunia au?
Kwa kiloba.
Na ni kawaida ya bei hizo au?
Na so kawaida. Yaani sasa hivi zimepanda sana kuwa juu.
Na vipi upande wa nyanya chungu?
Nyanya chungu pia hivyo hivyo zimekuwa adimu. Na kwa sababu wengi wanawekeza mashamba yao kuwekeza mpunga, kulima mpunga, kwa hiyo lazima tuziwe bei kubwa kubwa.
Sasa hivi vitunguu gunia hadi 80,000, 90,000, 70,000, wakati kuna kipindi inafika gunia hata 200,000 na. Lakini unavyozungumzia kwamba sasa hivi kwenye bidhaa hiyo ilivyokuwepo kama ilivyokuwa vitunguu sasa hivi kilo hadi shilingi 800, kilo hadi shilingi 700, maana yake ni neema. Lakini unapoulizia nyanya, nyanya sasa hivi kidude kama hiki hapa hiki shilingi 6,000. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni muonekano tu wa hilo soko. Changamoto zipo lakini tunapambana nazo.